Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Amma ba'd. Ama baada ya kushukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzitaka ziada za rehema na amani zimwendee mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu watukufu Waislamu, leo hii hatuna mambo mengi, tuna mambo machache ya kuelezana siku ya leo. Jambo la kwanza ni waombe waumini wote wakazi wa hapa, baada ya mazungumzo na dua, wasiondoke, wabaki. Kuna ujumbe maalum ambao tunahitaji tuwafikishie. Lakini jambo la pili, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunuti zinazoendelea misikitini na dua za Muislamu mmoja mmoja. Angalau leo hii alhamdulillah tumeamka na neema ya mvua. Tusichoke, tuendelee kumwomba sana Mwenyezi Mungu kwa sababu hali si nzuri, na kama tulivyozungumza wiki iliyopita, nitumie fursa hii tena kuwakumbusha viongozi wa dini mkoani hapa tulikutana wiki iliyopita kujadili hali hii ya ukame unaoendelea katika mkoa wetu wa Shinyanga. Tuliokubaliana ni kwamba wote kwa pamoja, kuanzia Istiqama, BAKWATA, MDB na taasisi ndogo ndogo, tulikaa tukakubaliana kwamba viongozi, kila tutapokutana na waumini mahala popote, tuwakumbushe suala zima la ukame tulionao, ili kila mmoja kwa nafasi yake ajaribu kuwa yeye ndio sababu ya kumtaka Mwenyezi Mungu aturidhie na atuletee mvua. Katika mambo ambayo tumekubaliana ni kwamba siku ya Jumamosi ijayo Waislamu wote, kama tunavyotoka siku ya Idi kwenda kuswali swala ya Idi, tunaombwa siku ya Jumamosi Waislamu wote tukutane katika viwanja vya Joshoni hapa Lubaga Joshoni, kwa ajili ya swala na dua, kwa ajili ya swala ya kuomba mvua na dua. Kwa sisi Waislamu, maelekezo ili tumrahisishie Mwenyezi Mungu huruma yake na rehema yake kwetu, kwa maelekezo ya dini tunaelekezwa siku hiyo vitu vifuatavyo tusiachane navyo, lazima tuambatane navyo. Kwanza ni wazee wetu. Hata kama una mzee ana miaka 2 hatoki ndani, tafuta hata bajaji, njoo naye awepo kwenye hadhara hiyo. Kina mama wajawazito, kina mama wanaonyonyesha, wanatakiwa wote wawepo katika hadhara hiyo. Wenye mifugo wanaifuga kuku, bata, mbuzi, ng'ombe na kadhalika, pakata kakuku kako njoo nako pale, funga kamba kasiende mahala popote. Kama una mbuzi njoo naye. Haya maelezo sio masara, ndio utaratibu. Chukua mbuzi wako njoo nao, chukua ng'ombe. Sio wote, angalau hata mmoja, sio kwamba uje na sisi zima, hapana. Njoo hata na mbuzi mmoja katika mbuzi 200 ulionao, njoo na mbuzi huyo mmoja. Lakini siku hiyo kina mama, hasa kina mama, sio siku ya kuonyesha umaridadi wenu wa kukaa kwenye dressing table ukajiandaa vizuri, ukaja umeulamba, umependeza, unang'aa. Siku hiyo hakuna mpango huo.
Hakuna chawanja wala lipstick. Tunatakiwa tuvae wote mavazi chakavu, mavazi yanaonyesha udhalili. Huwezi kuwa una shida kwa mtu inahitajia msaada wa fedha au njaa wakati umeenda umevaa suti. Wakati wa utawala wa marehemu Rais Mkapa waliwahi kuchora katuni moja bila utani alipokwenda Uingereza. Tony Blair, waziri mkuu wa Uingereza, ni mwembamba, ana kamwili kadogo, na wote tunakumbuka marehemu rais wetu jinsi alivyokuwa bonge la mtu. Sasa inaonekana ile katuni imechora kabisa sura inafanana na Tony Blair na sura inafanana na mzee Mkapa. Sasa yule Tony Blair aliyo mwembamba na suti imening'inia na mzee Mkapa alivyokuwa bonge, yeye ndo anaomba nini? Kavaa suti alafu anaomba nini? Msaada kwa mtu aliyokonda. Hili jambo lileta maana tofauti kati ya Blair na Mkapa. Kinadharia ni nani wa kumuomba mwenzake? Blair. Sasa unapokwenda kumuomba mwanadamu mwenzako anayekuzidi nguvu kiuchumi, unapokwenda kuomba ajira mahala, unapokwenda na shida yote kwa mtu, usiende katika taswira kuonekana una ubora kuliko yeye, utapunguza uwezo wa kufanya nini wa kusaidiwa. Kwa hiyo siku hiyo tunatakiwa twende na mavazi chakavu, sio yale madera kina mama mliobadilisha mnadekia ndio livaa hilo. Hapana, vaa ile nguo ambayo unahisi kabisa hii siwezi kwenda nayo hata msibani, siwezi kwenda nayo harusini, zile nguo ambazo za kushindia zile mnaguna, sio za kwenu hizo. Kuna mtu mmoja amewahi kumpotea mke wake, kapishana naye hapa na hapa, hapa na hapa, kapishana naye, alafu hakumjua kama ni mke wake kutokana nini na nini na muonekano wake, yaani namna alivyozoea kumuona ni tofauti na siku alivyomuona siku hiyo, akamsahau. Sawa, anaingia anafika, asalamu alaykum, sebuleni, anasalimia, kumbe ndio mke wake anasubiria amwage aondoke. Anakwenda mpaka wale kajua ni mgeni, kamfuata mke wake, anakwenda kuuliza watoto, nyinyi mama yenu yuko wapi? Mbona kuna mgeni hapo? Sasa mama yake, si ndio mama huyo? Anarudi ala, hizo ndio zenu. Sasa mbadilike, jiwekeni katika mtazamo ambao hautokuwa na mshangao. Sasa siku hiyo ya Jumamosi tuje na yale mavazi ya nini ya kawaida, mje na mitandio ya kawaida. Kina baba mkija mmevaa mashati au kanzu au nini, msisahau kuvaa na singlet ndani, kwa sababu kuna zoezi la kufanya nini, kubadilisha nguo nje ndani, ndani nje. Ni moja ya maelekezo kuonyesha udhalili kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini hatutakiwi kwenda kama tunavyokwenda siku ya Idi. Ni baraka na lazima kelele mtaani, tuna furaha, kila mmoja aende na tafakari, na kila mmoja awe na dhana kwamba huenda ninayomkosea Mungu labda ndiyo nini, ndiyo sababu. Kwa hiyo siku ya Jumamosi ndio siku ambayo tunatakiwa Waislamu wote wa Shinyanga nzima hapa tukusanyike pale viwanja vya Lubaga Jeshoni. Mahala pale ndipo tutakapofanya ibada ya swala ya kuomba mvua pamoja na dua. Lakini hivi nilivyosema, wazee wetu msiwaache, kwa sababu Mwenyezi Mungu kuna katika hadithi al-Qudsi kuna mahala anasema, laiti kama si wazee na watoto wadogo na wanyama angeendesha dunia hii kiubabe hasa. Lakini kwa sababu ya wazee anawaonea aibu wazee, watoto wadogo maskini hawana makosa yoyote, wanyama hawana makosa yoyote. Basi kwa huruma yao tukiwa nao katika eneo lile, ng'ombe tunaofuga tuje nao, mbuzi tunaofuga tuje nao, kwa sababu nao wanahitajia majani na majani Hakuna. Juzi Morogoro hapa tumeshuhudia tena, wale wakulima wamekuwa na tabia, mtu akilima shamba kama eneo hili, usiku wale wa Masai wanafungulia ng'ombe zao kupeleka kwenda kulishiza, kwa sababu hakuna mahala pakula majani, wanaenda kula mashamba. Wewe unaamka asubuhi unakuta eka zako mbili zote zimeliwa na ng'ombe. Sasa wameshapigana sana, wameshauawa sana, wameshaumizwa sana na Wamasai. Wanachokifanya hivi sasa, kwa sababu ya ukame, kwa kukosekana mvua, wanaenda wanatia sumu kwenye mimea. Sasa juzi tumeshuhudia ng'ombe wengi, mbuzi wengi wamekufa kwa sababu ya kula mazao yaliyowekwa nini? Sumu. Ni kwa sababu ya nini? Ya ukame. Bila ukame hayo yasingetokea. Kwa hiyo na ng'ombe nao wanahitajia mvua, na mbuzi nao wanahitajia mvua, sababu lishe yao ni majani. Kuku wanahitajia mvua, kila kitu kinahitaji mvua. Sasa tukiwa navyo vyote pale, wazee wetu, watoto, kina mama wajawazito, watoto wanainyonya, mifugo yetu, ng'ombe wanalia pale, mbuzi wanalia, kuku wanalia, binadamu tunatakiwa tulie sana. Yaani hata kama mtu hujawahi kulia, huwezi kulia, sivyo unatakiwa ujitahidi ulie. Kwa hiyo tutoke majumbani tukiwa watu madhalili, tuelekee maeneo hayo kwa unyenyekevu mkubwa, kila mmoja akitafakari hali hii. Lakini si hivyo tu, kuanzia siku ya Jumatano, nafikiri Jumanne, Mwenyezi Mungu akijalia, litapita gari, na sisi tumepewa majukumu kuambia maimamu wetu wa misikiti watumie spika za misikitini kuwatangazia watu ya haya niliyoyazungumza. Lakini pia kuanzia Jumatano, Alhamisi, Ijumaa na Jumamosi, kwa atakayekuwa na uwezo na atakayeona ni vyema, basi ni bora afanye nini? Tuamke na somo kuanzia Jumatano tufunge, Alhamisi tufunge, Ijumaa na Jumamosi, kwa sababu dua ya mtu anayefunga Mwenyezi Mungu huwa anakubali. Na nitumie kipengele hichi kuambia, ukiona mambo mengi yamekusonga, hauna namna ya kujinusuru na matatizo hayo, basi funga na umuombe Mwenyezi Mungu ukiwa na nini na somo. Mwenyezi Mungu huwa anakubali dua na maombi ya watu waliofunga. Ndio maana siku hiyo tunatakiwa twende tumefunga, atakayeweza. Somo hii sio ya fardhi kama ya Ramadhani, ni somo nini ya sunna. Sasa kutokana na hali tulionayo, wewe ukiona linakuhusu, una haki ya kuonyesha udhalili kwa Mwenyezi Mungu ukaacha kula ili umuombe akupe, basi ni vizuri tufanye nini? Tufunge. Na gari litapita siku ya Jumanne kutangaza watu wafunge, na siku ya Ijumaa kuhamasisha watu kuja kwenye viwanja vya Lubaga hapo Joshoni kwa ajili ya ibada. Tafadhalini, asibaki Muislamu yoyote nyumbani. Tuambizane tuliokuja, tuwaambie wale ambao hawakuja, njoo na watoto zako wote, wa kike na wa kiume, njoo nao wote, tutoke wote, tukutane pale, kwa sababu hakuna asiyehitajia mvua. Wote tunahitaji mvua. Bila mvua, leo hii mchele umekuwa shilingi ngapi? Na 1700. Yaani 1500 ndio ile mashine imekurahisishia kuutafuna. Ule ambao inabidi ufanyie kazi kutafuna ni 1000 na ngapi? Na 700, ule ulionyooka. Sasa ndio hivi sasa. Je, mpaka Januari itakuwaje? Mpaka mwakani itakuwaje? Kwa hiyo tuangalie kwa mtazamo wa mbali zaidi. Na katika matangazo yangu na taarifa za mwanzo za mwisho la mwisho kabisa, kama nilivyozungumza kule Masjidi Madina, nirudie tena kuwatangazia Waislamu, tuna vipindi vya watu wazima kwa kila Jumamosi na Jumapili. Kile kipindi kwa wadau tumekubaliana tufundishane mambo mengi, lakini kwa sasa tunaendelea na suala zima linalohusu masuala ya kumwandaa Muislamu baada ya kutokwa na uhai, yale mambo anatakiwa afanyiwe. Ni vizuri tujue, kwa sababu kuna baadhi ya mambo mengi huwa yanajitokeza kimakosa, yanafanyika bila watu kujua. Leo ukiwa hai mambo yote unajifanyia mwenyewe, lakini ukifa kwa mujibu wa sheria kuna haki nayo kusimamia. Sasa inawezekana sio wewe, akawa ni ndugu yako, labda baba yako au mama yako au mwanao au mke wako au mume wako, ndiye Mungu amemchukua. Msaada mkubwa kwa ndugu yako si kujikunja mahala na kulia. Msaada mkubwa kwa ndugu yako mwana mapenzi makubwa ni kuhakikisha yale ya wajibu anatakiwa kufanyiwa, lazima uyasimamie, uhakikishe kwamba maiti yangu kafanyiwa mambo yote yanayostahili, badala ukawa unalia tu. Shughulika kwanza na mambo haya, alafu baadaye utalia. Muda wa kulia upo, kwani kulia kunakwisha? Kulia hakuishi. Kwa hiyo kuna darsa tumelifungua kwa ajili ya watu wazima. Tunajifunza mambo ya kuandaana baada ya kutoka katika mgongo wa ardhi. Siku tu daktari amesaini cheti kwamba huyu mtu tayari amekufa, kuanzia hapo sheria inachukua nini? Mkondo wake. Sasa njooni kina mama, njooni kina baba, njooni vijana, tujifunze mambo hayo kwa sababu ni mambo ya wajibu katika kutekelezeana. Kwa hiyo ninakuombeni, kuna mambo mengi, mazishi au vifo vina namna nyingi. Ustaarabu jinsi ulivyo ndivyo utakavyokufa. Nani ana hakika jinsi alivyo ndivyo atakavyokufa? Hakuna. Bahati mbaya inaweza katokea unatoka tu mahala unagongwa na gari, kichwa chote kimesambaa, alafu police case ile mpaka ujamalize kupitia faili na nini na nini, mwili uko mochwari siku tatu, mwili unatoka mochwari tayari umekwisha haribika. Wewe mwenye uchungu kama usipopigana kuhakikisha unamtekelezea wajibu wake, huyu akumama fulani nenda kaosha, na pia atakuwa na watu wengi huwa wananyanyapaa maiti zetu, wanaona kinyaa, harufu ya mtu saizi mzima umejipulizia manukato, lakini ukifa hakuna cha nini wala nini. Godoro lile ulikuwa unalalia linatolewa, kitanda kinatolewa, unalazwa mahala ambapo hukutarajia kulala hata siku moja katika maisha yako. Umelazwa kwenye chaga za chuma, huku sasa unafanya nini? Unadondoka, huku wadudu wanadondoka. Kama sio wewe ndugu yako kumfanyia hivyo, wa pembeni anaweza kumtekelezea wajibu? Njooni mjifunze mambo haya na mambo mengine mengi tutajifunza, yana faida kubwa. Wanaoshiriki wameona ladha na faida darasa hilo. Mfano leo hii tumeamka na mvua, sawa? Mimi najiandaa nitoke tu, mvua inashuka, nikaomba msaada wa gari, mwenye gari kaja, anafika, mvua ikazidi. Ndio maana inawezekana hapa saizi hata wanafunzi wasije, tutaonana Jumamosi ijayo. Kumbe watu na mvua zao wamefanya nini? Wamekuja na mvua yao. Ina maana kama ilikuwa halina maana kwao, wangeona hii ni sababu tusiende, lakini watu wamekuja na mvua yao kwa sababu wamegundua kuna faida anayopata. Hivi sasa mfano tupo kwenye masuala ya kusalia maiti, kuna vipengele vingapi vinavyohusu kutokana na design ya vifo vya watu? Ukianza kupangia kimoja baada ya kingine, unaweza kujikuta wewe hujui hata moja, unaweza kufanya linalofaa ndio ukaliacha, lisilofaa ukalitenda. Kwa hiyo ninakuombeni, darasa letu linaanza Jumamosi na Jumapili, kila Jumamosi na Jumapili saa 3 kamili asubuhi mpaka saa 5 tutakuwa tumemaliza. Kwa hiyo nakuhusieni na ninawaomba insha Allah tushiriki kwenye jambo hilo la kheri ili tuweze kuvuna thawabu.